Jina naitwa Makua Peleka Vurugu, ni mshonaji wa nguo za wanawake na za vijana, sana sana wanafunzi na watu wazima wakubwa nashona. Nimefikia kwenye hatua niliyoiona kidogo kidogo tu, lakini bado naendelea. Sitapata nguvu sana sana, ndio maana naomba msaada. Nilipoletewa tu kabasikeli kwenye miaka 3 imepita pale, nimepata patamo kabisa, naona vimo karibu 16 hivi. Naomba tena serikali niinue zaidi, ila tatizo lililobaki hapa kwenye matatizo yako na kazi yangu iliyoko hapa, ufundi nimeuchukua ndani ya miaka sasa imefika hata kwenye 17 hivi nashona. Sasa umepungukiwa na usafiri. Nilipata usafiri wangu leo una miaka karibu 5 6 hivi, na sasa naona usafiri wangu umechoka kweli. Nang'ang'ana kuendesha kwa nguvu na kwa power kweli, ndio maana nafika kwenye ofisi yangu hapa ya kikazi, ndio naanza kwa kazi. Tatizo la pili, mashine nayo naiona ina matatizo sana. Nashona kwa kutumbukia tumbukia mpaka naingisha na mavitambaa tambaa na kufunga funga na mavikamba. Ndo kazi yangu ina kazi fanyika fanyika, lakini inafanyika kwa wasiwasi sana. Wakati wote inaweza ikatumbukia ikanitwanga miguu iliyo hapo, ikawa tena tatizo la pili kwangu kwenye maisha yangu. Tatizo la tatu, mahitaji yaliyomo humu yamepungua kweli. Na lazima wateja wananiletea hapa hapa na mambo yaliyomo madogo madogo hapa naongeza ongezea, na wateja nilionao wananitosha sana, lakini sasa mahitaji na zana hazipo, hazitoshi.
Mimi naitwa Joyce, ni mteja wa huyu baba. Ndio maana umenikuta hapa, nguo zangu zote nashonea kwa huyu baba. Ni fundi mzuri, maana kila mtu anakuja hapa.
Na leo tena nimekuja kushona mara ya 8. Ndo fundi wetu mtaani hapa, ndo anayeturekebisha.
Kwa majina naitwa Elias Matayo, natokea katika kijiji jirani cha Nasa Jineli, lakini huwa ni mkazi wa maeneo haya. Shughuli zangu huwa nafanyia hapa, lakini pia huwa napenda nguo zangu hususan za kiume, huwa najitahidi sana kuzishona, hususan hata shati hii. Mzee huyu japo ni mlemavu, lakini ana weledi mzuri katika ufundi. Kwa maana hiyo tunaomba angalau ikiwezekana wadhamini wanapotokea wawaangalie hata walemavu hawa kwa jicho la pili.
Akipatikana anapenda niletewe sana sana cherehani na mahitaji mengine kama vile vitambaa zilizomo humo zimepungua, na usafiri pia wa kunileta kwenye ofisi hapa, na pasi pia niongezewe.